HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na uwanja wa zoni ya 9 tena, siku ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, blue ambao ni Makabe, mechi ya kutamatisha hatua la kundi la F ambalo ni zidi ya rangi ya kijani ambayo ni ya D1 Umoja, moja kati ya mechi ambazo zitakuwa zina mshike mshike viwanjani hii leo, na itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni ya kibabe kweli kweli. D1 Umoja wakija na ile ambayo ni moja tu matokeo ya kushinda mchezo kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea na watoto wadogo championship, lakini Makabe wao wakija wanatafuta kuwin either kuchezea pointi moja ambayo itawaruhusu kuendelea na mashindano haya ya ligi ya watoto wadogo. Lakini pia upande wa vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye first 11 ya upande wa timu ya Umoja ni pamoja na Venas, yupo Mwibe Tumbejo Shahuri Ilendo Babeto Atenji, lakini pia yupo Foste Costa huyu Mpanda Digea Mosca Shindi Sado Pilipili Rigobert Rashid, yupo Germanus Mayunga, yupo pia Rodrigue Ashinda Lebon wa Lebona. Kwenye ubao mrefu upande wa D1 ni pamoja na John Kasanda Valente Paulo, lakini pia Debaba Isa captain huyu, Laurent Morrison Honore Carlos Omari Emedi Lukozi huyu Griezmann pamoja na Mwemedi Kasmo, timu ambayo inaongozwa na Ndaisaba Terence. Lakini pia upande wa timu ya Makabe Asira ni pamoja, hii ni timu ya kocha ambaye ni Baruani Uraga Mnyaka, timu ambayo first 11 yake ni ya Bwana Ali Amis, yupo Ramadhani Malilo Amis, Felix Oscar Mfaume Balungu ambaye ni nahodha wa timu hii ya Makabe, yupo pia Okras Sinzabira, lakini pia Dobenga fundi wa Kabumbu uzi nambari 10 Shaban, yupo Musa Gibson Marimbo, Jacques Dieudonné Dibala Hussein, Wabi Abongela pamoja na Maneno Osahidi. Lakini pia kwenye bench anasimama Lobwela Echa Deo Nwizinimana, yupo Jesus Kadi Makelozo Hussein, Akili Kabonga Noe Elombochi na Itabel Debrin. Mimi ni Captain Ed Milagroso, lakini pia nipo na Kevin nyuma ya kamera, na karibu sana ndani ya dimba hili la uwanja wa zoni ya 9, na utakuwa nami mbashara kabisa kwa ajili ya kupeperusha haya matangazo ambayo ni hadimu kweli kweli kuyapata.
Mali itakuwa ni goal kick. Anaanza Bwana Ali, anakataa Mosi Kashindi, Rashid Rigobert, Babeto Atenji, Balde Shaud. Mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Ramadhani bin Kambo Malilo Amis arusha boli katikati, ficha mali vizuri Dibala Lebo bin Lebo kwa nafasi, jaribu kumkaanga Ramadhani bin Kambo, lakini kwa ni mtata kweli kweli na hatari, kabumbu imezama nje. Wanaanza Makabe, Musa Marimbo Gibson, Ramadhani Malilo anachezewa faulu tayari Wabi Abongela, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja. Sawa, nyuma mpira Okra, subiri tuone maamuzi ya Okra yatakuwaje. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja. Cheza katikati, Okra anakataa vizuri, Kashindi Mos bin Lebon Bilsen Mr Energy wow, ashinda Rodri kwenye njia za kupita, anajaribu kumtafuta Yemanus Mayunga. Mayunga anakutana na Captain Fantastic, cheza vizuri sana, kabumbu inakubali ile, cheza katikati vizuri okay, lakini amekataa tayari Babeto, na mpira umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira, lakini pia rusha Ramadhani Malilo Gibson Malilo Hamis Ramadhan Dibala Hussein Wabi ya Bongela anamtafuta huku Maneno, cheza boli Maneno na wajaribu kipimo huku, lakini anakutana na mashine ya kazi Digea. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira.
Zanzibar mna karamu hapo. Sasa utakataa. Zanzibar.
Felix Maneno cheza Feli anakataa Digia. Rashid Rigobert kwenye njia za kupita Mos anakutana na Jacques Die, anachukua mali kirahisi, anagonga kofi biriani kule kumtafuta Dibala Hussein, fundi wa kabumbu huyu. Wamecheza ndivyo sivyo. Shika kabumbu Dibala kwenye njia za kupita, bado nayo mali Jacques anakataa Digea na mali imezama nje. Bado dakika ambazo tumecheza za mchezo ni dakika 9 tu, lakini D1 Umoja wanautafuta kwa tochi mchana kweupe. Lobenga Super Maestro Shaban Malilo Ramadhani Amis anacheza katikati kule, wanapishana wote, offside tayari. Ni offside ya kwanza ya mchezo, anashikwa uzi nambari 11 mgongoni Wabi Abongela, na mali itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya Makabe Hasira.
TV iko hapa. Ndio VAR hapa iko hapa. Angalia angalia kwanza na TV yenyewe.
Mwanza Venas Igea cheza kwa control kweli kweli.
Hapana, hapana, hapana. Mnaanza hivi.
Apimbo anakataa vizuri Hussein Dibala.
Mnaanza. Maana hii TV, role hii TV hamjui. Sawa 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 sawa.
Apimbo jeza kupita Mayunga. Sado Pilipili alijaribu kumtafuta Bilsen, mashine ya kazi Mr Energy. Bin Lebon anawachezesha Sebene kule, jaribu kupenyeza kule, achezewa faulu na Lobenga Shaban, anawaambia walikuwa ni wawili kwa mmoja, na ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Hasira. Amechezewa mazambi Ni tayari goal kick ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Hasira. Venas Monabiobe, Babeto Atenji, Palde Bilsaini anakutana na Lobenga Shabani El Controller, Lebo bin Lebo anacheza umeme tayari Ramadhani Malilo, lakini Babeto ameucheza nje na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, na tunashuhudia dakika ambayo ni ya 24 ya kipindi cha kwanza kwenye uwanja huu wa Onze Rapid, uwanja zone ya 9. Matokeo bado ni 0-0, na endapo labda sare yoyote itamruhusu Makabe kuendelea na haya mashindano ya watoto wadogo championship. Lakini pia D1 alazimika kushinda mchezo. Musa Marimbo Gibson cheza mali ile, Dibala acheza kule, maneno cheza ndivyo sivyo, face to face na Venus, lakini Apimbo amempa wakati mgumu wa kucheza mpira maneno, lakini BOO ilikuwa ni vidogo pale, wangekilokotea munyavu. Nafasi ambayo ilikuwa ni ya kwanza wanatengeneza Makabe Hasira, kushinda kuamua pale na uanza. Venus Digia cheza pembeni huku, cheza tari Feli
Maana eneo bora.
Apimbo Mayunga chezewa faulu tayari na mchezaji uzi nambari 24, lakini pia captain Balongo Mfaume maarufu ake Digia anacheza katikati kule, mali wanaiacha ipite ile. Kumbuka D1 bado wanasahau kwamba huu muda ambao bado wanaupoteza kwa kukosa malengo ni muda ambao wanatakiwa kuutumia vizuri, maana sare yoyote ile inawatupa nje ya mashindano. Na mshindi wa pili ni mshindi wa pili kwenye hili kundi anakutana na Mauzo Dragon Babeto. Ni mpira wa tano Babeto anaucheza nje kwenye engo ile ile ambayo ameicheza mpira ile. Ramadhani Malilo Amis uza nambari 12 mgongoni. Wanaanza tayari Lubinga Shabani, Musa Marimbo Gibson, Babeto Atenji, Mosi Gibson Wabi anajaribu kucheza, Mosh anacheza, Ramadhani bin Kambo Malilo, Dibala Huseni. Huwezi kujua nani yupo kwenye center striking. Dibala Huseni kwenye njia za kupita, anamwaga maji pembeni kule, yamedondokea pabaya yale, mesahau kinywa na yameenda masikioni. Kabumbu itakuwa ni goal kick. Venas Digia mwaga maji pembeni kule kumtafuta Mr Energy, lakini Faume amecheza. Jacques Wabi ficha mali ile, Rashid Rigobert Jacques, mtoto mdogo huyu ambaye anaupiga wa kutosha, Mpanda Costa Apimbo ficha mali ile, kata umeme vizuri sana Apimbo, kijana mdogo huyu Mwibe Etombecho Sado Pilipil Rashid Rigobert aficha mali, anamkaanga kwa kumfundisha Aokra Pilipili Sado Lebon bin Lebon amewekea Balde kwenye njia za kupita tayari kwenye lango la timu ya Makabe. Balde anajiuliza niende wapi? Balde anamwaga maji pembeni kule, ndivyo sivyo, yameenda ile. Watoto wadogo bwana, unawaletaje kwenye soka hawa? Bado nafasi njia ipo, lakini anaona ni nyembamba ambayo iendayo kwa Yesu. Unaogopa nini dogo? Ondoka na kabumbu, umwage maji ambayo yatakuwa yana faida zaidi, maji ya uzima wa milele haya.
Mungu dima ngwela bi. Dima ngwela bi mpan mano. Pour que topeke
Unaanza tayari. Ake cheza kule, ficha mali Gibson anaweka mbele kule, lakini no one is there. Babeto Okra yuko mbele, Mayunga cheza vizuri sana Okra, fantastic playing, well done my friend, that's the football. Cheza vizuri sana, fantastic. Alikuwa mbele Mayunga, lakini unachezea shilingi kwenye tundu la choo brother. Wa kutosha Mos Wabi ondoka na mali. Jacques cheza pembeni huku Dibala Hussein weka pembeni kumtafuta Musa Marimbo, na tayari maji amezidi unga. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Babeto Balde, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe. Cheza huku Lebon Lobenga Shaban Jacques Mayunga Mr Energy Rashid weka pembeni huku anakataa hatari ake Bilsen ficha mali ile El Controller fundi wa kabumbu Lebon Bilsen sema tuondoke. Foul ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Makabe. Ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Asira, alichezewa mazambi, clear foul. Mr Energy Bilsen, mashine moja ya kazi hivi, lakini refari ana miwani mpaka 5 hivi, mpaka na blanketi juu, haoni fouls ambazo zinachezwa uwanjani. Refari Andrea amekuwa ni mwenda pole wa nne, maamuzi amekuwa ni magumu kweli kweli. Moss anakataa tayari ake Lebon bin Lebon Balde, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Asira. Amisi Malilo Ramadan, mali tayari imezama nje. Ramadhani bin Kambo Malilo, matokeo yakiwa bado ni 0-0 ndani ya dimba hili la Onze Rapid, dakika ikiwa ni 42 ya kipindi cha kwanza. D1 Neo Mayunga kwenye nafasi hatari kwenye lango la timu ya Makabe. Mayunga nje, itakuwa ni namba 9 ambayo ni mbuzi walionunua nyama ya mbwa kwenye gunia hawa. Namba 9 ambayo ni ya mpigo kweli kweli. Nafasi ya pili anakutana na face to face na Mbwana Ali. Hii nyama ya mbuzi walionunua itakuwa ni ya mbwa hii, inatakiwa ikapimwe na maveta ambao labda ni wahusika wa nyama na wahakikishe the way anavyocheza ni cheza vizuri sana. Ake cheza pembeni kule, mali inapita. Amisi Malilo Balde kata umeme tayari. Jack Samarimbo Wabi weka pembeni kumtafuta Maneno, anabana uwanja, ametumia nguvu za kutosha na tayari akaja kucheza kabumbu. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Chezewa mazambi tayari Bilson na mchezaji Lubenga Shaban, dakika ikiwa ni ya 43.
Costa Mekia Sado pilipili, lakini ukiukuta nitakupa uhai brother. Mali itakuwa ni goal kick. Kabumbu inatakiwa iwekwe mita 6 pale, ambayo inaashiria kwamba itakuwa ni goal kick. D1 Umoja bado hawajajua kilichowaleta uwanjani ni kitu gani. Wao wanacheza na vibendera wakati Makabe wanacheza na mpira, na mwisho wa siku tutajua nani anakata mauno, nani anacheza mpira, nani anacheza mchiriko hapa ndani ya dimba hili la Onze Rapide tukiwa
Nile mtangazaji mchambuzi nike Bilombe, nike Real Madrid, nike Simba, nike Yanga, ubeta wike bya mpira.
Nalungu da.
Abone tamwike umanya bya mpira benu.
Mondoshi kata.
Lola. Wike ne timu Yesu shole timu mwanwene mishukiso.
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, D1 dhidi ya Makabe, lakini pia mechi ambayo inaonekana kuwa ni mwiba kweli kweli upande wa timu moja, lakini pia ni mechi yenye maamuzi upande wa timu nyingine. Hussein Dibala kwa njia za kupita anamwekea Wabi, anacheza Wabi nje na kabumbu itakuwa ni goal kick. Mchezaji ya Bongela walianza huku, cheza vizuri Valentine ambaye amechukua nafasi ya Isombecho, full control Mr Energy, unaweza kumuita tena Aesthetic Mosi, level vizuri kwenye njia za kupita. Valentin anacheza maharage kweli kweli ambayo yamechacha. Ni maingizo mawili ambayo D1 Umoja wameanza nayo ndani ya dakika hizi za lala salama kipindi cha pili. Ameingia Honore Laurent ali maarufu Morrison akichukua nafasi ya Sado Pilipili, lakini pia amechukua Valentin amechukua nafasi ya Mwibe Isumbichu. Musa Marimbo Gibson na alikuwa tayari ameshindwa kuzuia mpira ule na Wanza Mos. Valentin cheza vizuri pembeni, Mr Energy. Valentin cheza vizuri pembeni kule, tafuta Mayunga, kutana na fundi Okra, chezaga na control za uhakika kama hayumo hivi. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Valentin Lobenga Shaban Dibala Huseni ondoka na kabumbu, cheza vizuri sana Valentin Kambo, cheza kule nje, Babeto tayari na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe.
Munatenda ule msaliti wenu.
Ramadhani Kambo, Dibala Hussein cheza faulu tayari na Valentin
Ona toma dawabi, ona to msaliti bi.
na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ni foul free kick kwa faida ya timu ya Makabe Asira.
Cholo nda drone no siboje na ambele taboseta.
Yupo chini Dibala Hussein, mchezaji wa kwanza ambaye alipata tuzo ya mchezaji bora wa wiki ndani ya watoto wadogo championship baada ya kuwafunga timu ya Baraka Musa mabao mawili peke yake. Musa Marimbo Gibson simama nyuma ya mpira. Gibson anamwaga maji katikati kule kwa golikipa huyu wa D1, ni mambo mepesi sana kwake. Morrison anza kupeleka mbuzi tombwe kule, alikuwa anadanganya referee. Cheza vizuri sana na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe. Felix mwekea Lobenga Shabani acheza kule, Babeto Dibala Hussein anacheza na uoga, anaokoa mali tena Babeto. Morrison Weka boli kule tukimbie. Cheza tayari ake, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya
Ilombe manachi.
tayari. Kabumbu imewasili, wanaanza kule Balde Mayunga, tuone anacheza Lebo bin Lebo anakataa vizuri sana golikipa, where are you? Ene faulu tayari,
3, 4, 5.
na itakuwa tayari ni foul
Abe Egisport. Bilombe hodari.
Dema.
na tayari bwana Ali Amis kwanza katikati ya uwanja Wabi mali inatembea kwa kasi na hatari imezama nje. Ondoka na kabumbu Jacques Musa Marimbo Lobenga Shabani El Controller. Leo Lobenga anacheza kama sio yeye hivi. Monabiobe Atenji Babeto Musa Marimbo Gibson anacheza katikati kule. Balde anaokoa jahazi. Morrison Baba Rashid Morrison Baba cheza vizuri sana. Wabi Abongela Musa Marimbo cheza pembeni kule, Mpanda Costa ficha mali ile vizuri. Felix Dibala cheza vizuri sana. Wabi Babeto Atenji mzee wa Kutera cheza vizuri sana. Gibson Lobenga Shabani ana control uwanja. Balde anakataa, cheza kule. Captain Fantastic Valentin ondoka na kabumbu. Valentin anacheza ndivyo sivyo, na tayari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida, itakuwa ni goal kick. Unaanza tayari katikati ya uwanja, cheza Gibson Mosi, cheza vizuri sana Rashid Valentin Okra, control zimekuwa ni za uhakika, cheza nje, anaanza pembeni kule Mayunga, mali tayari itakuwa ni goal kick. Wabi Abongela jaribu kumwaga maji kule Moss. Wabi bana nayo mali anaificha kweli kweli na shindwa kuhimili nafasi ya kuficha mpira.
Alliance akombe benu be asere.
Valentin Atenji Bilsen cheza mazambi chari na Lobenga Shaban. Valentin
Na mala madawa gole la de
Maliro Ramadhani bin Kambo
Goli la de la mwana kambo tona mala madawa. Hapana timu na hao. Hapana timu na hao.
Lazima atulize mtuzi. Huyu ndo anahangaika huyu. Huyu nyuma yenu ndo anahangaika muone.
Maneno ficha mali bara nayo Jacques Musa Marimbo Gibson cheza vizuri sana. Babeto Atenji, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe. Wanaanza tayari, Jacques die mwaga maji katikati kule, Penjo Project anacheza mali ile. Mayunga Lobenga Shaban Valentin cheza katikati, Rashid control za uhakika cheza pembeni huku Mayunga anaondoka na mali, ficha mali ile pembeni kule, ake Maneno, mali tayari imezama nje na anamwambia refa tulia, kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Cheza vizuri sana Mfaume Balongo na mpira utakuwa ni goal kick. Kumbuka sare ya aina yoyote inaweza kuwa ni chachu zaidi upande wa timu ya D1 Umoja ambao wao wanahitaji kushinda mchezo. Okra Babeto Dibala Huseni cheza pembeni kule, anakataa Balde Valentin cheza katikati ya uwanja, Rashid Rigobert cheza vizuri sana lakini miguu haina macho. Huu uwanja ni mdogo sana kwa pesi za Babeto Atenji. Digia anakataa Dibala,
Amana la
Shauri
Jean-Claude tana onsika bino enge changa moyo nchomba litusaliti.
Pilsen ficha mali ile,
Hapana
anaambia tuliza kabumbu ile. Leo ni bump to bump, shika ni kushike. Ukisikia namba 10 anakaba namba 10. Kabumbu ya Zaire hii sasa 10 kwa 10 kabaneni, ni 10 kwa 10 sasa wanakabana. Na leo ni Super Maestro Lobenga Shabar, kijana mdogo lakini mwenye maarifa ya hatari, yupo na Mr. Energy Bisen. Shika kabumbu Bilson Valentin Morrison jaribu kucheza kule Marage, Lobenga Shabani anaokoa. Babeto Felix cheza nje, Shauri Morrison Balde Mayunga chezea foul Lebon,
ele oh no refa.
chezea Mazambi Ake
Refa
Aliruka vibaya ye naye.
Refa anapendelea.
anaitwa daktari wa timu ya Makabe ambaye anaenda uwanjani. Tuone maamuzi ya Musa Marimbo, anacheza katikati kule, anaokoa Jahazi Babeto na Wise kona. Cheza vizuri sana Gibson, mchezaji huyu wa timu ya Moso Sugar ambayo ilikuwa inashiriki Primus League kutoka Sosumo. Anacheza kabumbu ya kutosha kweli kweli, ni mzee wa left foot, mguu ambao ni wa kushoto wa dhahabu. Alikuwa anajaribu kumwambia Venas jiwe hilo linakuja, lakini Babeto akasema huwezi kumfikia golikipa huyu, unaweza ukaleta madhara. Corner kick, na yupo tena Gibson level katikati kwa Jahazi Lebon. Mali imezama nje na atasubiriwa mtu kutoka India kwa kuja kurusha mpira ule. Wanaanza Felix Wanacheza katikati lakini cheza ndivyo sivyo. Wanaanza Wabi, cheza vizuri sana huyu jamaa. Alevo pembeni Musa Marimbo Gibson anayo mali tayari. Venas cheza katikati, Mosi Digea Relax anaweka mbali kule, Lobenga Shaban Okra Maneno na ucheza kule nje, ikiwa ni dakika ya 32 ya mchezo. Anakataa Griezmann, Mosi Kashindi mwekea Mr Energy Lebo bin Lebo kia Energy kwenye njia za kupita na Tari Kabumbu cheza vizuri katikati ya uwanja. Bisen ondoka na mali, cheza sifuri. Valentin anaucheza katikati kule, Griezmann yupo vizuri, Griezmann anakata feli, Okra Bilson nje na kabumbu itakuwa ni goal kick, na mpira utakuwa ni goal kick. Yupo chini bado kijana Lobenga Shaban, na tayari ameongeza dakika 6 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu ambao ni mtanange huu ambao unaashiria mtoto hawezi kutumwa dukani. Cheza katikati kule, wote wanapita, Maneno anacheza, Felix Lobenga ile controller mashine, ongeza jahazi kule, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Maneno ficha mali ile, Wabi weka pembeni kule, Dibala Huseni, kabumbu imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Costa Atenji ondoka na mali, Mayunga Okra cheza sifuri kule, mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya D1 Energy. Bisen kama hayumo hivi, Griezmann Lobenga Shabani anaikosa, cheza kule Jacques Costa Mpanda Dibala Hussein kucheza kupita, anamwekea vizuri sana Gibson. Gibson cheza vizuri sana Wabi, hatari kwa lango ya timu Wabi! Wow! Musa Marimbo Gibson, dakika za jioni, dakika za jioni, Makabe wanawaliza wakubwa, Makabe wanawaliza dakika za jioni. Hii pasi ambayo ametoa Wabi ni pasi ambayo uncomparable pace. Hii ni pasi yenye 85% za goal. Makabe wakipress, Makabe wakishangilia. Mpira ulianza kwake Dibala Hussein, ukamjia vizuri sana Gibson, akacheza moja Gibson na mchezaji ambaye ni Wabi Abongela akamwambia wow, thank you very much, akamwachia setup ya mwisho kabisa, na Gibson akasema this is the place where I was looking just to score. 1-0 kwa faida ya timu ya Makabe. Walikuwa wanatafuta pointi moja, lakini hii imekuwa ni too much. Dakika 6 ambazo ziliongezwa dakika ya 3 ya mchezo, wanapata goli timu ya Makabe, hizi ndio dakika ambazo unaambiwa ni hatari zaidi, dakika za hatari zaidi hizi. Makabe Asira, wazee wa kumwagilia leo, mchicha umekuwa wenye faida zaidi, wanauza mchicha kwa bei ya dhahabu leo. Moja kati ya siku ambazo huwezi kamwe ukazisahau ni siku ambazo Makabe wanajiuliza, sisi ni Makabe, sisi ni nini? Ni takriban miaka 16 hivi bado hajapata pointi 3 Makabe dhidi ya timu ya D1. Hatari ambayo sio hatari hii, unaambiwa hii leo ni siku ambayo ni nzuri zaidi. 1-0 kwa faida ya timu ya Makabe, zikiwa zimesalia dakika 3 kwa pekee kwa ajili ya kukamiliza dakika 90 kwenye zile 6 ambazo zimeongezwa. Hii ni HIGUAIN Media na mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa live kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja nikiwa na Kevin kwenye uwanja huu wa zone ya 9.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.